Yo, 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 yo. Kuanzia sasa niite Konki, Konki, Konki Master. Lile jina lingine la zamani tupa kule. Unatazama Kaskazini TV. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. I am Konki, Konki, Konki Master.
Mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini Mix, na leo ni siku nyingine poa sana ambayo pia unaitazama Kaskazini Mix kupitia YouTube channel yetu. Nikushukuru pia kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe kwa sababu tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Kaskazini Mix. Asante sana pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, kwa sababu hichi ambacho nakwambia lazima kitakupeleka kwenda kufanya hivyo, kwenda kuingia pale YouTube na kuandika Kaskazini Mix. Kwa chini yake kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza yale maandishi mara moja tu utakuwa tayari usha subscribe, na pembeni kuna kengele itatokea. Ile kengele ukibonyeza tena mara moja utakuwa tayari ume turn on notification, utakuwa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix. Shukrani pia kwa ambao unatembelea kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Cha msingi tu follow ili kuweza kuwa pia mwanafamilia wetu wa ukweli na uhakika. Hii hapa ni Kaskazini Mix na leo tuna exclusive interview, na leo tumeamua kuja maeneo haya kwa ajili ya kuja kucheki na mmoja kati ya wasanii ma legend sana katika muziki wa Bongo Flava, na hapa tunamzungumzia Dudu Baya. Leo tutapiga naye story nyingi sana. Leo kwa karibu na sisi Triple D President babake na Karele kama Kawis kama Dawis, niko hapa kuhakikisha kwamba nakupa ile exclusive interview na mambo mengi sana pia tutayajua kupitia Dudu Baya, au vipi? Hivyo mtazamaji wa Kaskazini Mix, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na Dudu Baya, japokuwa sasa hivi kama jina la Dudu Baya kama limefutwa hivi, si ndio? Sasa hivi anatumia jina la Konki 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 Master, na leo pia tuko hapa kuhakikisha kwamba tunajua mambo mengi kutoka kwake. Brother, kwa leo nianze kuita Dudu Baya au nianze kuita Konki Konki Master?
Ukianza na jina hilo ambalo tayari limeshazikwa utakuwa unakosea sana. Kwa hiyo niite Konki, Konki, Konki Master.
Jina la Dudu Baya ni brand ya muda mrefu sana, lakini pia tukijaribu kuangalia hii brand ya Konki Konki Master ni imekuja soon tu hivi, au sio? Hivi haiwezi kukuletea matatizo yoyote kwa sababu Dudu Baya umeanza kuibrandi zamani na Konki Master tunaanza kuibrandi sasa hivi. Hamna tatizo yoyote ambayo unaweza katokea kwenye game lako la muziki?
Ilikuwa sio plani yangu mimi kulitumia jina la Konki Master kama official jina langu la stage name, kama jina langu la kisanii, lakini kutokana na nguvu kubwa jina hilo lililonao, nimeonelea ni bora nilitumie, kwa sababu la kwanza nikiangalia kila mtu ninakopita mtaani ananiita Konki Master. Pili, hata watu wote, iwe wanajeshi iwe polisi, wapi wapi, nikienda hata vitu wanajiita makonki. Wanaume wote wanajiita makonki, wanawake ndo wanajiita konki mistress. Ukija watoto wadogo wote wanajiita Konki Master, umeshanielewa? Alafu nikija show nyingi sana ambazo nimezifanya toka Konki ilivyotoka mwaka jana zinaitwa usiku wa Konki Master. Sasa kama mapromota wenyewe wanaandika Konki Master na watu wanajaa, sasa kwa nini situmie jina hilo likawa official? Na pili, nilikuwa nishalichoka kama jina la Dudu Baya kwa muda mrefu sana kutokana na jinsi inavyo sound na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni father, ni mtu mwenye mabadiliko kiumri, kifamilia na vitu kama hivyo, akili mpya, mwanga mpya, nguvu mpya. Kwa hiyo nilikuwa natafuta sana jina la kutumia mpaka nilianzisha Mamba. Japo Mamba watu walikuwa wanaita Mamba, lakini nimeona Konki limetrendi dunia nzima. Ndio maana ulikuwa unaona hata kipindi kile hadi Nigeria watu wanatoa kwenye Instagram zao mambo ya Konki, kati anatokea Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda. Kwa hiyo kwa sababu mimi najulikana Afrika Mashariki na Kati, na hii Konki imeenda hadi kule. Sasa sina sababu ya kutolitumia. Kwa hiyo sina hasara yoyote kwa kutumia Konki Master na nina sound vizuri. Sababu Konki ni mtu anayejiamini. Konki ni mtu asiyekubali kushindwa, asiyekata tamaa, mtetea haki. Ushanielewa? Konki ni watu kama kina Mandela, kina Nyerere, sio kina Gaddafi, watu kama hao. Hapendi kuonewa, hapendi mtu aonewe. Ndio kama mimi.
Okay, turudi kwa Konki Konki Master kuamua kumrudia Mungu, kitu ambacho pia Watanzania wengi walishindwa kuamini kwamba hichi ambacho ulikifanya ni kweli, na leo tumeamua kutafuta kwenye exclusive interview kwa sababu pia ambao wanatazama kwa Kaskazini Mix wanahitaji kujua ukweli kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, na kwa sababu tuko na wewe na utaweza kuadhirishia pia kuhusiana na wewe kumrudia Mungu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Imani, kila mtu ana imani yake hapa duniani. Kuna wanaoamini shiriki, kuna wale wanaomwamini Mtume Muhammad, kuna wale wanaomwamini Yesu, Kila mtu aamini kwa imani yake. Kama wewe ushirikina na waganga ambao Mungu alisema usiabudu mungu wengine. Unajua kwenye amri 10 za Mungu, amri 10 za Mungu hazina dini. Hizi kila binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu lazima uzitii ndio uione pepo. Ukizitii hizo, hata kama wewe ni mpagani, utaenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kila mtu na imani yake, na ndio maana hata serikali haina imani, haingilii dini. Serikali ina mambo yake. Umeshanielewa vizuri? Wewe unaweza sasa hivi ukaanza kuwa mtu wa swala tano, lakini washikili zako mtaani wakawa wanakuona kama umepagawa. Ila wao wanaona wako sahihi kushinda kijiweni, wakati azani inapigwa huko wanakula ugoro na bangi. Yaani wanajiona wako sawa kabisa. Sababu na wenyewe wanaamini bangi zao na ugoro wao ni poa. Kuna Jumapili watu wanaamka wanaenda kwa Boniface Mwamposa saa 9 usiku, unajua. Watu watoka Kibaha, watoka kuwahi viti. Saa 9 usiku. Sasa unaamka saa 9 usiku unashangaa wewe unapoamka saa 9 usiku au saa 10 unaenda kanisani. Kuna jamaa ndo katoka disco, katoka baa kulewa. Mnaagana getini, vipi mimi naenda kanisani, anakuona wa ajabu. Yeye anakaona kabisa pombe zake ndio swadakta. Ushanielewa? Kwa hiyo kila mtu asimame kwenye msimamo wake. Yamezungumza mengi, wengine walikuwa wanasema labda huyu jamaa ana video mpya, anatengeneza attention, anatengeneza kiki. Mimi kipindi nataja wale watu waona malinda, sikutoa nyimbo. Kwa hiyo kila ninachokifanya nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sifanyi. Na hili nimelifanya kwa sababu mimi sikuwa na Mungu labda mbali sana, nilikuwa na Mungu karibu, lakini maisha ni vita. Unapoona kuna kipindi inafika kama maadui zako, kwa sababu kila mtu ana maadui zake, wanakuzidia, unakimbilia wapi? Kuna mwingine akiona anazidiwa, hata nyinyi maofisini kwenu unaona vitu haviendi, utakutana mtu atakwambia bwana, kuna mganga Bagamoyo, kuna mganga Sumbawanga, unaenda. Lakini mimi nikionaga matatizo yanakuja au maadui wanataka kunielemea, mimi pa kukimbilia ni kwa Yesu Kristo. Sababu Yesu ndio mganga wangu na damu yake takatifu iliyomwagika msalabani ndio kinga yangu, inanifunika utosi mpaka unyayo. Nobody can touch me. Ushanielewa vizuri? Mimi ndio naamini hicho. Kwa hiyo kwa yote anavyofikiria yeye abaki kufikiria hivyo, lakini na mimi nakaa kwenye mstari wangu. Alafu watu wengi wanasema kwamba labda ile kanisa halina dini. Na ndio maana hata matangazo yanasema dini zote wanakaribishwa. Pale Waislamu wanaenda wanapona. Ukishapona rudi kwenye dini yako ya Uislamu. Mimi ni Mromani, naendelea na kama Mromani, sijaukana Uromani. Pale mimi naenda kukombolewa kama nilifungwa, kubarikiwa, ushanielewa, na kuwekewa kinga. Ushanielewa vizuri. Mimi hata sasa hivi mdogo wangu naambie Manzese kuna shehe mmoja anaombea watu wanapona, ni shehe wa ukweli kabisa. Mimi naenda sababu pale simfuati yeye, ni mimi namfuata Mwenyezi Mungu. Sababu anachokifanya anatumiwa na Mungu. Unajua Mungu anafanya kazi kupitia binadamu. Mimi napokushauri mdogo wangu, oya mwanangu, wewe unaenda kazini mapema, achana na ulevi au achana na waganga au achana na bangi, achana na ugoro. Huyo sio mimi. Huyo ni Mungu anazungumza kupitia mimi, na ndio maana alituumba kwa mfano wake, akatupa midomo, kauli. Ukikutana na mtu anakuambia mwanangu, achana na kazi bwana, twende hivi na hivi, achana na mkeo bwana, kuna mademu si wako disco hivi na hivi na hivi. Huyo anakushawishi uzinzi. Ina maana huyo ndani yake kuna shetani. Kwa hiyo shetani na Mungu wanatenda kazi zao kupitia binadamu. Mtu anaweza akakwambia sasa bwana, tuwe wezi, tuwe majambazi, na kweli ukaanza kuua wakati ulikuwa swala tano au ulikuwa Mkristo. Ukaingia. Kwa hiyo huyo aliyekushawishi kwenda kuua na kuiba, huyo anatumiwa na nani? Na shetani. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio hali halisi iliyokuwepo, kwa sababu unajua katika maisha mdogo wangu mimi na maadui wengi sana. Sidhani kama unaweza ukafikia maadui nilionao, ni wengi sana, iwe kwenye kazi yangu ya muziki, iwe maisha ya kawaida, maadui ni wengi sana. Lakini unaweza ukatoka hapa unaenda zako labda Manyoni, Singida, ukafika hapa ni lami mpaka Manyoni kutoka Dar, ukafika pale ukaingia ndani ndani sasa kule ukakutana sana barabara ina vumbi, giza totoro, hakuna umeme, huoni fursa unazozifuata kule. Kwa hiyo unakuta binadamu wanazuia hicho kitu, na binadamu tunachezeana sisi kwa sisi, umeshaelewa? Kwa hiyo mimi ndo nikaona kwamba no, hapa ni lazima nimkimbilie Yesu. Kwa hiyo ndo maana nikaenda kujikinga, nikakombolewa, nikajikinga, mpaka hivi hakuna mtu wa kunigusa.
Kwa hapa Dar kuna watu wengi sana ambao wanafanya huduma hizi ambazo tunazungumza, huduma za maombi. Kuna kina Kakobe, kuna kina Gwajima. Kwa nini uliamua kumchagua Mwamposa katika huduma yake?
Nilikuwa Tabora, nilikuwa Shinyanga, nilikuwa Nzega, Dodoma, nikarudi. Kwa kuna vitu ambavyo niliviona, na ukiona tatizo kama mtu mzima Kwa hiyo ni lazima utafakari. Ukitafakari unamshirikisha Mwenyezi Mungu, na ukisali kwa imani thabiti, kwa nia, Mungu atakuonyesha. Mimi nilikuwa sijuani kabisa. Wote hawa wachungaji wengi hatujai kukutana, mimi nawajua tu. Lakini kwa nini nikaambiwa niende kwa Mwamposa? Na maana malaika wa Mungu ndo aliniambia niende pale. Na kweli tukakutana Jumamosi, nikamueleza, akaniombea, Jumapili ndo tukawa kanisani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko naye bega kwa bega kwa tatizo lolote. Mimi nampigia simu, ananiambia sehemu fulani, naenda, ananiombea basi, kwa sababu hapo mimi ndo namfuata Yesu kwenye kupona, kwa sababu Yesu alikuwa anaponyesha. Kwa pale namfuata Yesu. Kwa hiyo mimi simfuati Kakobe au Ngwajima kwa sababu yeye ni Ngwajima au ni Kakobe. Naenda kumfuata Yesu. Hata yeye mwenyewe Boniface Mwamposa nilimwambia nilipofika ofisini kwake Mikocheni, sio kanisani, Jumamosi, nikamwambia mimi hapa niko sehemu salama, nimemfuata Yesu, sijakufuata wewe. Mimi hapa nimekuja nipate kinga, nimekuja nitakaswe shane machafu yote niliyotupiwa, mabaya yote, chuki zote, wivu na roho mbaya. Unajua mtu mwenye roho mbaya na wewe hata kama hujamkosea anakumind tu, unaweza ukawa hata unamlisha, anaweza kawa hata jirani anaumwa, unamtibia, unamsaidia watoto wake kusoma, lakini still ana chuki tu na wewe. Wanga ndio wako vile. Unaweza ukakuta hata ndugu yako unamtoa Kigoma mwanzo unamleta du, unampa pa kukaa, unamtafutia kazi, lakini anakuonea tena jealous wewe. Kwa hiyo hayo maisha tuko nayo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo utajikinga vipi na hizo chuki, nia mbaya ambazo watu wanazitamani zikutokee? Lazima mkimbilie Mwenyezi Mungu uwe salama. Na wakati unamkimbilia Mungu, usiende kanisani Jumapili hadi Jumapili. Anywhere ulipo unaweza ukasali, uwe nyumbani. Na ndio maana hata sisi Wakristo tuna misa zile za asubuhi. Ndio maana hata kwa Mwamposa toka Jumatatu kuna misa, jana Jumanne na leo umepita watu wanasali. Kwa hiyo kuna zile misa za Jumapili ndio misa kubwa, lakini katikati ya wiki unaweza ukasali kutokana na nafasi yako ya kazi. Lakini hata kama unafanya kazi, na mimi nauaga nawapenda sana Waislamu, hata wakifungua petrol station zao unakuta kuna msikiti pale kidogo, msikiti mdogo, kwa sababu hata mfanyakazi anatoka anaswali anaendelea na kazi. Unakuta Waislamu wako wanasafiri, wanapaki gari, wanatoa mikeka, wanaweka, wanaswali, wanaendelea na safari. Mungu muda wote, swala tano, hata kwa Wakristo ni swala tano vivyo hivyo, sio kwa Waislamu. Kwa hiyo mimi nasali asubuhi kama sasa hivi nyumbani kwangu, nitoke nikafanye kazi, na ndio maana hata interview tunaifanya ikiwa perfect. Otherwise ningekuja hapa naumwa tusingefanya interview. Nikirudi home na swali, nasali, nashukuru nimerudi salama. Nikitoka, nikitaka kulala, nikitaka kula, lazima uzungumze na Mungu. Sasa kuna watu ni Muislamu anaenda Ijumaa hadi Ijumaa au mpaka wakati wa Ramadhani. Lazima hapa katikati maadui zako wakushinde tu. Lazima wakupige kwa sababu wenye roho mbaya, wachawi hawakati tamaa babu. Tofauti na watu wanavyosema ukimuonyesha panga mchawi eti ndo anakuogopa. Hakuna, wakataki tamaa. Akikushindwa yeye anaenda kwa wakubwa zake kuomba msaada. Ushanielewa? Ndo jeshi linakuja, likikushinda hilo linaletwa jeshi jingine. Kwa hiyo maisha yako vile. Kwa hiyo hata Wakristo nawasihi sana kuwa karibu na ibada, ndio utawashinda maadui zako. Na Mungu anahitaji uwe karibu na ibada. Zungumza naye, muonyeshe kweli wewe unamtegemea yeye. Mungu akijua unamtegemea yeye, ndio na yeye anaweka ukubwa wake ndani yako.
Konki, sasa hivi kuna story ambazo zipo kwenye mitandao sema kwamba Konki bana ulimpiga Gigy Money, na hiyo ni ile huduma bado inaendelea, kwa sababu hivi vitu tulijua vitu vilitokea zamani sana toka kipindi kile cha Mr Nice, na mpaka sasa hivi bado hivi vitu vinaendelea bado brother.
Vya kumpiga Gigy Money. Gigy Money siwezi kumpiga kwa sasa hivi kwa sababu hajanikosea, lakini kwa kosa alilolifanya Gigy Money kule Mwanza Wasafi Festival mwaka jana, kila mtu alikuwa ni shahidi, kwa sababu sikumpiga tukiwa wawili, nilimpiga mbele ya wasanii wote, akiwepo mama yetu Khadija Kopa, akiwepo kina Chaki Wolper, kina Harmonize, wasanii wote, na walisikia kila kitu alichokitamka. Na kuanzia siku ya show, show ilikuwa Jumamosi CCM Kirumba, tukaenda pre-party Jembe ni Jembe Beach, wasanii wote kama kawaida yetu. Tumekaa kule nikiwa na binti yangu Maria. Binti yangu ni mkubwa, kazaliwa 2000, mwaka 2000. Tukapanda kwenye coaster la Wasafi Festival kurudi hotelini Golden Crest. Tukiwa kwenye gari yeye kasimama, kaanza kuongea matusi mbele ya mtoto wangu. Nikasema is okay, kwa sababu huyu ni gari la wasanii, labda yeye haoni kama humu kuna baba na mama na mwana. Lakini mimi Gigy akiwa na Maila au na babake na mamake mzazi, siwezi kutukana matusi, siwezi kuzungumza kauli tata.
Ushanielewa? Labda tuwe wenyewe wasanii kwa wasanii ndio kauli tata zinaweza zikawepo. Kwa hiyo anajua kabisa, na yeye alikuwa na Maria toka tunatoka airport, kwa sababu tumetua airport, gari aliyopanda binti yangu Maria kapanda gari aliyopanda Jackie Wolper, Queen Darleen ndo akampokea kwenye Land Cruiser, sisi tukawa kwenye Costa. Kwa hiyo wasanii wote walimtambua tukiwa hotelini. Sasa kama ulimtambua ni binti wa Konki Master, kwa nini kama mzazi we Gigi ni mzazi uongee kauli tata? Alizungumza matusi makubwa. Mimi nikavumilia na wasanii wote walikaa kimya kwa sababu anajua Konki akitoa action hapa itakuwa mbaya. Nikavumilia tukalala. Kesho yake ikasha perform, isha perform, tumekaa backstage. Kaja mbele ya binti yangu, sio alikuwa anatafuta kiki kwa sababu kamera zipo nyingi pale. Kashangaa anasema, Konki Master, nasikia una uume mkubwa, mbele ya binti yangu. Inabidi binti yangu akamind. Akataka kupambana naye, nikamwambia ache. Akaendelea tena, akaendelea mara tatu. Ndio mimi nikashindwa kujizuia. Ndio ikabidi mimi nimpige makofi kama matatu. Baada ya pale akatolewa nje na mabouncer. Sababu hata mabouncer walimind hicho kitendo, wakamtoa nje. Kumtoa nje kaenda kuandaa waandishi wa habari. Bwana, narudi tena namvizia Konki, wakati namrushia hata chupa, mwe kamera mmeziandaa ili liwe tukio kubwa litrendi. Mimi nikashtukia hiyo issue wakati waandishi wanakuja na yeye na kamera zao, nikamwambia atakaye rekodi tukio hili navunja kamera zote. Kabidi waandishi wote wasambae, tukio alikufanikiwa. Na baada ya hapo hiyo issue haikuendelea kurushwa TV yoyote wala wapi. Nimeshangaa tu hapa juzi kati tena limekuja kuibuka sasa, sijui nani kalichochea, ndio watu wakajua kama Konki Master alimpiga Gigi. Kwa hiyo mtu yoyote akikosea kupitiliza, hata Yesu kama unakumbuka, alienda kwenye madhabu kwenye hekalu akawakuta wale wanani wanacheza kamari. Yaani nyumba ya ibada nyinyi mnacheza kamari. Sasa alivunja, alirusha yale mameza. Kwa sababu kuna vitu hasira haizuliki. Hata Mungu kwa nini aliichoma Sodoma na Gomora? Kwa sababu dhambi ilizidi. Wanaume kwa wanaume wanafanya mapenzi, wanawake kwa wanawake. Ikafika hatua kama tuseme Tanzania nzima inafanywa ushenzi. Na ndio maana Mungu akakasirika akawachoma moto. Na kwenye Biblia hicho kitu kimekatazwa, lakini kwa nini unafanya? Kwa hiyo mimi siwezi kuona kwamba mtu anafanya kitu cha kupitiliza eti nikasema mimi ni mtu wa Mungu, siwezi kuwa na hasira. Mungu mwenyewe ana hasira, Yesu mwenyewe ana hasira. Ushanielewa vizuri? Yeah, man.
Okay, na we nani, Konki umekuwa kama brother kwa wasanii wa hapa Bongo wengi sana ambao ni hichi kizazi kipya hichi, na vile vile pia tunajua Rayvanny ni mdogo wako. Kuna tetesi ambazo zinasambaa kwenye mtandao juzi kati kwamba Rayvanny ana mahusiano ya kimapenzi na Lulu. Umeona bana. So ikaja ikatokea pia tukaona kwa sababu Konki pia ni brother, anaweza kalizungumzia hili. Kuna baadhi ya wanaume wanakuta wapo kwenye mahusiano, lakini kwenye akaunti zao unakuta wanaposti picha za wanawake wengine, wanakuwa wanaweka kama alama zile ambazo zinaashiria kwamba wao watu wapo kwenye mahusiano. Watu kama hao unaweza kuwazungumziaje?
Swala kwanza la Rayvanny na Lulu Michael, sijui kitu chochote. Mimi nilichokiona ni nyimbo yao tu, wamefanya video. Bila chokijua Lulu ni mpenzi wa Majizo, my brother from another mother. Kwa hiyo siwezi kujua. Unajua nini kitu kingine ambacho watu hawajui, mimi maisha deep ya Wasafi mimi siyajui sana. Ushanielewa vizuri? Sababu unakuta mtu kama Rayvanny mnaweza mkakaa miezi mitatu hamjaonana. Tunaongea tu kwenye simu. Diamond mnaweza mkakaa mnaongea tu kwenye simu miezi mitatu hamjaonana. Umeshanielewa? Kwa hiyo maisha anayoishi nyumbani kwake mimi siyajui, kwa sababu hata wenyewe hata kwa Mbezi Beach inapokaa mimi hakuna msanii yote Wasafi alishawahi kufika. Mimi kwa Lavalava si kufika, kwa Queen Darleen, kwa Mbosso si kufika. Kwa hiyo tunakutana tu kikazi. Sijawahi hata labda tumeenda kwenye show hivi nikaona wasanii labda wana mademu hivi, sijui Lavalava ana demu huyu ana demu huyu. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sijui sana, naye jua mimi mwanamke wa Rayvanny ni Fahyvanny. Ndio naye mjua mimi. Kwa hiyo mambo deep sana ya watu mimi siyajui. Ni sawa sana watu wanavyoniuliza mambo ya Konde Boy kujitoa WCB. Sababu mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu wakati Konde Boy anaingia wa WCB mimi sikuwepo. Na sijui mkataba wote, sijawahi hata kuona mkataba wote wa WCB. Sijui maelewano yao, sijui kitu chochote. Kwa hiyo ila tu kwa swala la Konde Boy na Diamond, mimi naombea tu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu asimame kati yao. Sababu kama Konde Boy ana nia ya kujitoa kwamba kakua, basi waachane kama tu Fally Ipupa na alivyokuwa kwa Koffi Olomide.
Wagiane bless, wasisikilize maneno ya huku na ya huku. Mwisho wa siku hii ni Bongo Flava, tuisongeshe mbele. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo Mungu asimame kati yao, upendo. Mimi nasisitizaga love plus respect, the answer is unity. Sababu uwezo ukafanya umoja na mtu ambaye umheshimu au umpendi. Kwa hiyo love plus respect itawale kwao, alafu tutapata unity ambayo ni umoja kwenye muziki wetu wa Bongo Flava.
Brother Konki, na kuacha kidogo kwa Diamond pamoja na Konde Boy hapo, kwa sababu ulishawahi kuzungumza pia kwamba kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wanarubuniwa na watu, wanatolewa maeneo fulani na kupelekwa sehemu fulani, inafika mahali kama wanawapotezea hivi, si ndio? Na wale pia ni wadogo zako, na Diamond ni mtu ambaye pia amemkuza Harmonize mpaka kufika pale alipo sasa hivi na kuwa na brand kubwa kama ile. Wewe kama wewe ukiwa kama brother, una ushauri gani kwa Diamond kwa sasa kwa hichi ambacho kinaendelea mbele yake?
Ya, ushauri wangu ni kwamba kama mtu kafika hatua kajiona amekomaa, amwache endelee. Lakini mimi nilikuwa natamani sana kama Konde Boy alivyoanzisha Konde Gang, ni moja ya mapinduzi kwenye mziki, lakini ana uwezo wa kuendelea kuwa supported na WCB kama tawi, akawa na wasanii wake, shughuli zake zinaendelea, na huku yeye akiwa bado yuko na nani? Na WCB. Ushanielewa vizuri? Alafu akatokea Rayvanny, Rayvanny na Surprise Music. Ushanielewa? Na yeye akawa na wasanii wake, lakini bado yuko na WCB. Sasa hawa watu kila mtu Lavalava naye na Bite Gang, naye akawa na wasanii wake na ofisi yake. Huyu Konde Boy na ofisi yake, Rayvanny na kampuni yake, sijui nani hivyo. Lakini wanapokuja kufanya kazi kwamba labda si bwana, sasa hivi kuna wasanii wa, kuna album ya Bite Gang kwa Lavalava, watu wote wanaisupport. Kuna album ya msanii kutoka Konde Gang inatoka, watu wote wanafanya nini? Wanasupport kampuni zote hizo. Na ndio Marekani wanapofanikiwa. Marekani ni nchi 53. Huwezi kutoboa kirahisi, unaweza ukabaki tu wewe unajulikana New York, nchi miji mingine ikujui. Na sio miji, kwa sababu nchi 53 Marekani ukubwa wake ni sawa na nchi za Afrika. Yaani Tanzania ni jimbo, sijui Kenya ni jimbo, sijui nini ni jimbo. Sasa kutoboa Marekani nzima is not easy. Unahitaji support ya Bad Boy kwa P Diddy. Unahitaji, na ndio maana unaona watu kama akina Meek Mill anaanzisha ile Dream Chasers, lakini iko chini ya nini? Roc Nation kwa Jay-Z. Sababu anajua Jay-Z ni powerful. Kwa hiyo njia za Jay-Z akisupport kazi za Meek Mill na Meek Mill akasupport, alafu bado Meek Mill yuko na nani? Na Rick Ross. Unaelewa hapo ngoma ilivyo? Kwa hiyo mnauza platinum. All we need to do is business, tutengeneze pesa. Ukiangalia kama Shade, nani Aftermath ya Dr. Dre, Eminem yuko under Dr. Dre, na yeye alivyofanikiwa kaanzisha Shady. Alivyoanzisha Shady ndo akamsainisha 50 Cent. Baada ya 50 Cent na ile D12 sio ile kundi lile liko chini ya Eminem, 50 Cent naye katoboa kaanzisha G-Unit. Sasa hawa wote 50 Cent akitoa album wale wote wanapeleka mzigo, ushaelewa vizuri. Ndio watu wanavyoishi. Angalia sasa hivi DMX katoka jela anataka kurudi kwenye game, anarekodi na Swizz Beatz, lakini mpaka sasa hivi akina Nicki Minaj alikuwa na watu kama milioni 1 followers, Nicki Minaj ana watu milioni 40 sijui na 4 huko. Lakini juzi kafanya ile nini DMX challenge hadi kawaambia watu mfollow DMX, na unaweza ukakuta sasa hivi wana collab. Kwa hiyo akiangalia nguvu ya Nicki Minaj ya DMX, ikija Swizz Beatz, ikija akina P Diddy, nimemwona Busta Rhymes yuko na DMX, nimeona nani. Kwa hiyo pale ndio unafanya nini? Unauza platinum. Kwa hiyo watu wanafanya biashara, huwezi tu wewe ukawa lebo moja tu ukafanya hivyo. Sasa na lebo hizi mimi nazishauri kuwa na unity, na ndio maana sasa hivi na kitu kimoja na kipost sana kwamba love plus respect, jibu ni unity. Kwa hiyo hizi lebo ni lazima Tip Top Connection, TMK zikiungana zote zikawa zinageana muda wa kurelease. Na sasa hivi kwanza hatutoi album maskini. Tunategemea shows. Tunakuwa na unity. Wakitoka wasanii wa Tip Top tuna push. Akitoka Konki Master tuna push. Tunachotakiwa ile kazi ifike kwa walaji, kwa wateja. Tukishafika mtu anapiga show na vitu kama. Kwa hiyo ushauri wangu kwa hili, wampe bless kama alivyosema Sallam SK kwamba tumeshalizia, anafuata vipengele, alipe fine ile, alipie ili ajitoe, sawa. Lakini baada ya hapo kutakuwa na vita. Hiyo vita mimi ndio sitaki. Hiyo vita mimi ndio sitaki. Napenda WCB Konde Gang wawe kitu kimoja. Wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu, tumekuwa pamoja na Mungu, tushirikiane.
Tubarikiane, basi tutaijenga Bongo Flava kuliko leo mtu anaweka nguvu kuiua Konde Gang, Konde Gang anaweka nguvu kuiua Tip Top, Tip Top anaweka nguvu kuiua Bongo Records, Bongo Records inaweka nguvu kuiua sijui Aegis Records, sijui Aegis Records inaweka nguvu kuiua MJ Records. Tutabaki hapa hapa sababu hatuna umoja. Na hawa majangili ambao wakiona kundi kama WCB is powerful wanakuja wanamrubuni msanii ajitoe. Kwa hiyo wale wanacho make sure kwamba kwa sababu wapo kwa ajili ya kutumia wasanii kuishi vizuri na wasanii kubaki maskini, na nyinyi ni mashahidi. Msanii unakuja miaka 10 sio mingapi anaambulia AST, baada ya siku hata hela ya spare hana. Ndo anaanza tu manager, bwana gari yangu imepata pancha, hata hela ya kuziba pancha hana. Msanii mara mafuta hana kwenye gari, mwisho wa siku analiuza. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania wamekuwa tu wamiliki wengi sana wa vigari vya milioni 15 kushuka chini, wakati msanii anatakiwa awe tajiri. Sio, umeshanielewa? Mnaona wasanii wanarubuniwa, mtu anaenda kununua gari la milioni 6, analipimp, linatengenezwa vizuri, alafu baadaye anaambiwa bwana ili gari milioni 25, msanii anasaini. Sababu hajawahi kumiliki gari, hata ungekuwa wewe. Anasikika kwenye muziki, anataka mademu amuone, anasainishwa gari milioni 25. Kumbe hilo gari limenunuliwa mtaani milioni 6. Likapelekwa likawekewa tairi mpya, likasafishwa vizuri. Akigewa mzee anaanza kusukuma barabarani, mwisho wa siku hata mafuta hana. Kwa hiyo ile milioni 25 anakuwa yeye yule meneja akipigiwa show labda Arusha. Bwana msanii shilingi ngapi? Milioni 4. Katika mkataba msanii asilimia miaka 20. Kwa hiyo katika milioni msanii anachukua 200,000, 800,000 anachukua meneja. Sasa na ile hela anakuwa analipia lile deni. Kwa hiyo msanii anaishi kufanya shows mikoani kulipa deni la gari. End of the day ndo msanii anakuja anadhulumiwa, sipati faida. Mkataba umeshakubana, ulisaini mwenyewe, hujashikiwa bastola. Mwisho wa siku msanii anasusa lebo, anabaki mtaani. Ndio mnavyoona madogo kibao wanakufa kwenye mziki kabla ya umri wao. Mnaona hata maproducer kibao wanakufa kwenye mziki kabla ya umri wao, kwa sababu kuna system. Sasa hivi bwana tumuinue T-Touch. Wasanii wote wanaanza kuambia bwana, mkirekodi kwa T-Touch ndio tunapiga. Ndio wale jamaa kampeni zao zile. Kuna kuta wasanii wote wako kwa T-Touch. Akitoka T-Touch anainuliwa Makochari. Akitoka siwa kwa Makochari analetwa, kama mnakumbuka Lama alikuwaga P-Funk kina Max J. Baadaye Lama akafundishwa na P-Funk hapa Mwenge. Baadaye watu wote wakaambiwa mwe rekodi kwa Lama. Wasanii wote Bongo Records wakahamia kwa Lama, kama mnakumbuka. Kina J Mo wote, kina Professor, kina nani wakamkimbia P-Funk. Lakini wangebaki na P-Funk, P-Funk angeendelea kuwepo. Na studio ipo, na ndio studio kubwa Tanzania. Lakini leo P-Funk anashinda nayo tu. Baada ya Lama kapigwa chini, Sasa hivi yuko na kawashi yake. Ushanielewa? Wakahamia sijui kwa nani, Daxo Chali. Wametoka pale wakawa na T-Touch. T-Touch wametoka pale, sasa hivi wako na Excuse. Sasa hatujui baada ya bandika bandua. Kwa hiyo sasa na hawa maproducer nishaka nao sana, wengi wana vikao vyao, lakini baada ya kikao kati yao wanaenda kupeleka maneno kwenye redio ile ili yeye apate promo. Kuna wasanii mnakaa hivi mnazungumza jambo, akitoka pale hata hapa mezani anaanza kutext kwa wale jamaa, bwana Konki Master anatuambia. Mimi kuna wasanii walishaambiwa, mpaka wasanii wenzangu wa Mwanza wote wale wasanii wa Mwanza mnaowajua ni wakina Yankila, wakina Baraka, wakina Fido, wakina nani, walishaambiwaga msikae na Dudu Baya, mkikaa na Konki Master tupige ngoma zetu. Hivyo kuna wasanii wengi tu hapa walishaambiwa. Kuna hii nyimbo niliyofanya na Chege, kuna msanii akaniambia blaza na kuheshimu, ila nikiimba na wewe nitakuwa nimesaliti kambi kule, nyimbo zangu zitakuwa hazipigwi. Lady Jaydee alifanya collab na Joh Makini, nyimbo ya Joh Makini akapiga chorus, akaambiwa futa sauti ya Lady Jaydee, akafuta. Mr Blue alifanyaga collab na Sugu, ile verse ikaenda, akaambiwa toa, huyu bado tuna matatizo naye. Ushanielewa? Ikabidi Mr Blue akaacha kutoa ile ngoma, ndio Sugu akaja kuitoa sasa yeye yote nzima, MJ Records. Kwa hiyo hii politics ipo na ndio wanatutafuna watu. We need love plus respect. Na watu, mtu wote anayetaka kuwatawala watu, make sure wana njaa, wako separated. Huwezi ukawatawala watu walioungana ambao hawana njaa. Na ndio maana nenda Uganda wasanii wana hela. Redio ndio inamsikiliza msanii Chameleone ana hela zake, wakina Lagadi, wakina Bebe Cool, wakina Bobi Wine, wana Mayo, wakina Juliana. Huwezi ukaleta yeye, anakuja kama unataka promo anakulipa hela, piga ngoma yangu mwezi mzima. Wanaenda kwenye makampuni wanachukua sponsor wenyewe, na ndio maana Uganda wasanii unakuta Chameleone, Bobi Wine, Juliana, Blue 3 wako chini ya MTN, kampuni ya simu kule. Bobby, Bebe Cool, wakina nani, wakina Weasel wale na nani wengine wako Airtel. Kwa hiyo unakuta hapa Tanzania labda WCB wenyewe sponsor wao ni Airtel. Unakuta Tip Top Connection sijui wanaume TMK wako chini ya Tigo. Sijui unakuta. Kwa hiyo ninapotaka launch yangu mimi hata uwanja wa Taifa anayo sponsor ni Tigo. Kwa sababu niko chini ya Tigo, ndio brand inayoitangaza mimi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda. Ndio maana wasanii wa Uganda akitaka kufanya hata uzinduzi wa baba yake, akiwaambia ile kampuni nataka launch yangu awepo 50 Cent, kampuni ndio inamleta 50 Cent. Nataka awepo. Na ndio maana wasanii wa nje wanatimba sana Uganda, kwa sababu ule mziki wao haukuwa na majangili toka mwanzo. Wana play fair. Huyu msanii anatakiwa aishi. Hawana wizi ule. Mashabiki wa Uganda wanajaa kwenye show vibaya mno. Show Uganda msanii anafanya show hadi Jumatatu. Lakini Tanzania msanii anakaa miezi mitatu ana show. Miezi miwili ana show Tanzania. Na akija kupata show ya milioni 1, huyo anaishije huyo? Uganda unakuta msanii, mimi nimeishi sana Uganda. Na marafiki zangu akina Bobi Wine akina nani tunazunguka nao, naona mikataba yao. Unakuta kuna show za kawaida tu milioni 3. Labda kama Uganda wala jipombe kama nani huko. Wana promotion yao Mwenge. Akifika tu pale kwenye promotion milioni hizi. Sasa unakuta msanii kwa siku ana show 4 Uganda. Kutaneni hata na AY kaishi kula tambia show 4. Kwa hiyo anakuja saa 2 kuna promotion Mwenge ya kinywaji fulani anafanya milioni 3. Anatoka pale saa 8 kuna promotion sijui ya kinywaji gani Tegeta anafanya milioni 3. Anatoka sijui Manzese kuna nini. Kwa hiyo mpaka siku inaisha ana show 4, ina maana kaingiza milioni 12. Hiyo bado zile show kubwa. Hizo ni hizi tu za promotion, lisali moja nusu saa kasepa. Anaenda sehemu nyingine anawasha gari. Milioni 3. Na hiyo naongelea 2007 na 6. Je, sasa hivi kwa nini wasiendeshe ma Escalade? Wasiwe na mabenzi, ma Range Rover, wasiwe na mahoteli, wasiwe na magorofa?
Okay. Konki, umekuwa brother na umekuwa unashauri vitu vingi sana, vile vile pia wanakuambia neno la mkubwa ni dawa. Kuna kipindi Aslay alikuja katika ramani ya mziki na ikafika wakati mpaka akawa anashindanishwa na Diamond Platnumz, lakini ikafika mahali pia jamaa kama akafifia hivi kwenye mziki. Umeona? So kutoka kwa brother Konki ambazo Konki zinakuwa tatu alafu mwisho zinakuwa na master. Unaweza kumshauri kitu gani Aslay kwa sasa?
Alishafanya makosa. Na hilo kosa ndio hilo nalosisitiza kila siku kwamba love plus respect, the answer is unit. Ya Moto Band ilikuwa chini ya Said Fella. Ilikuwa ni kundi bora kabisa, ilikuwa limefikia hatua kuzifunika hata bendi za dance hapa. Tamaa, usaliti wa Kiyuda Iskarioti kama alivyomsaliti Yesu. Kajiona yeye ni babu kubwa kuliko wenzake kwenye kundi, wale wale majangili wakamvuta pembeni. Chodogo. Tena kiburi kilianzia kipindi cha kampeni wakati 2005, 15, wakati wa Magufuli. Kwa dogo akawa hashirikiani na wenzake, kumbe ana nyimbo tayari. Kasharekodi nyimbo karibu 5 yeye pamoja na yule nani wa Morogoro mweusi nani Beka, eh? Na Beka, yani wale tayari walikuwa wamesharekodi. Kwa hiyo wanawakimbia wenzao wakina Mbosso na nani na Enoki bila kujua. Kumbe wenzao tayari, huo ni usaliti. Sisi tuko kundi, nyinyi tayari kumbe mnarekodi kimya kimya. Mmeshafikisha nyimbo hadi 5, mko tayari kukimbia. Mwisho wa siku kaitikia, kaambiwa bwana tumegombana na Diamond. Kwa sasa sisi tunataka tukuweke juu, mfunike Diamond. Dogo kaona safi. Wamemtumia marafiki wa Nandy na yeye kama mnakumbuka. Mwisho wa siku Nandy analipwa, yeye alipwi. Baada ya hapo wametupa chini. Sasa hivi anacheza kamari. Na hiyo hata wakina Baraka ndio wako kwenye halizo. Kushikwa masikio. Baraka alisaini mkataba na lebo moja inaitwa Planet Entertainment ya Mwanza. Mimi ndo niliandika mkataba, hata mkimuuliza. Akawa analipiwa kwa Bobu Junior. Analetwa hapa, analipiwa kampuni ilikuwa Mwanza. Baada ya hapo kamkimbia ule jamaa. Mara kahamia kwa nani, kwa Tetemesha Records Kidibwai. Kakaa kwa Kidibwai wamegombana. Kakimbilia kwa Mgarula. Yule mwenye Papichulo pale, wale Fundikila sijui Royal Production. Kidibwai akafuta nyimbo zake zote kwenye YouTube kama mnakumbuka hilo sakata. Kakaa na Mgarula naye kamkimbia, kahamia Rockstar kwa kina Alikiba huko. Kakaa kule nako kakimbia, sasa hivi yuko mtaani. Tamaa.
Wasanii wajifunze kitu kimoja, ukiwa ndani ya mkataba, kama Harmonize anavyotaka kuvunja mkataba, sawa, vunja mkataba, lipa fidia. Lakini ninavyojua mimi mikataba, unapotaka kuvunja unalipa, kama Harmonize ambavyo kadhamiria kuvunja mkataba analipa. Lakini wewe umesaini mkataba miaka 4, baada ya miaka 2 unanikimbia, unaenda lebo nyingine, mkataba hujaisha. Hawa watu ambao hawawashtaki wasanii ni kwa sababu wanajua wasanii hata nikimpeleka mahakamani nitapoteza muda wangu, hana hata mia ya kunilipa, na ndio maana wanawapotezea. Huyo Baraka angekuwa ameshaumizwa sana na mahakama kwa mikataba aliyo jump jump hiyo, na yote amesaini, lakini wanaona hana chochote, atatupotezea muda huyu. Na ndio wasanii wengi wanahama lebo, anatoka tu kwenye lebo anakuwa na kiburi, anaambiwa na meneja kuna show Mbeya, mwingine alishaambiwa usiende kupiga show sehemu bila management kujua. Unashangaa katoroka, ambavyo hawana akili sasa. Jamaa anaweza akatoroka kaenda kuimba Ukerewe au akaenda kuimba Mtwara, wakati siku hizi kuna simu, watu wanakupiga picha huko jukwani unaposti. Alafu yaani huo ni utindio wa ubongo ujue. Na ndio maana hicho kitu kimesababisha wadau wengi sana kwenye mziki, na hiyo imechochea sasa hivi njaa kubwa sana kwenye mziki, kwa sababu wadau waliowekeza kwenye mziki wamejitoa. Alikuwepo Tipo Zizu Fashion mwenye maduka, ilikuwa Zizu Entertainment, walikuwepo wale wakina Marema Ngwea, akina Squeezer nani, wakina Mr. Bunani kama unakumbuka. Wasanii wanatoroka. Jamaa anashangaa, msanii anaambiwa msanii wako yuko Mbeya, yuko Kigoma, yuko Mtwara. Kajitoa, kaendelea na maisha yake. Chifu Kiumbe kaanza na kina Kiuchifu, kaja wakina Matonya, wote wanazingua sijui nini. Mwisho wa siku Kasanda akasema ngoja niendelee na biashara zangu zingine. Ustazi Juma namsoma hivyo hivyo. Kwa hiyo wadau wengi, na ndio niliozungumza mwanzoni, hizi lebo zikiwa zinasaidiana nguvu tutakuwa, na ndio maana Nigeria wasanii wanasapotiana hivyo, lebo kwa lebo zinasaidiana. Unaona wasanii wa Nigeria wana mabifu ya kijinga, walichokaa wao wakasema sisi lazima tuifunike South Africa, tuifunike Congo, sababu ndio miziki inayotawala Afrika, tuifunike mpaka Marekani, ndio vision ya wale jamaa. Alafu wamekaa wasanii mpaka vyombo vya habari wakawa na unity. Mliona hata ule kinini Rudi Boy yule wa P Square alivyokuwa Kenya, sasa alizungumza wakati wa Kenya wanasema mziki wao haupigwi na radio za Kenya, akawaambia sisi tulichowini ni kwamba radio, vyombo vya habari na sisi tuko kitu hiki kwa sababu ya taifa, ili ni mziki wa Nigeria upeperuke. Lakini sisi hapa ni majungu, chuki. Ukimwona Konki Master ana hiti tu unaanza kufanya figisu figisu, unataka Konki Master eti una show ya radio, bwana mwanangu tunapigaga tu support, basi unaenda hizi, ana hakuna show za kipumbavu kama za radio babu, na ndio zinazoleta chuki ya kuua wasanii kila siku, kwa sababu radio eti inakuomba uisupport kwenye show yake, inakulipa 500,000 300,000, na sometimes hazilipi. Unakuta mabosi kule juu wameshatoa bwana Dudu Baya Konki Master game milioni 1. Huyu sasa wa chini aliyegewa hiyo hela anakuja kunisaundisha mimi sasa kwa 200,000. Hivi mimi 200,000 naenda kupiga show yako wakati nina familia. Lazima tufikie hatua tuheshimiane. Alafu ukikataa hiyo show, yule jamaa huko huku chini anapeleka ripoti kwa bosi. Bwana jamaa akasema ana hataki upumbavu. Kwa ule bole bosi anasema hatupigi nyimbo zake kuanzia leo. Ndio maana unaona WCB hawasikiki IPP Media, hawasikiki EFM. Sababu ya show tu. Sio kwamba amezuiliwa milioni 100. Show tu mtu kasema nipe milioni 10. Redio inataka impe milioni 1. Nyimbo zao hazisikiki katika media hizo. Hata Konki ilivyotoka na Rayvanny, IPP Media, mimi nyimbo zangu hazika. Nikaambiwa kwa sababu mimba na Rayvanny nyimbo haisikiki hapa. Sasa tutafika lini? Haya yataisha lini? Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi Instagram tunapepea bila gharama yoyote, ni bando tu.
Tunamzungumzia Sugu, moja kati ya wasanii ambaye kwenye game kwa kitambo amefunga ndoa yake juzi kati hapa tumeweza kuona, lakini pia kumekuwa na mzozo mkubwa sana baada ya yeye kufanya ndoa na mwanamke mwingine tofauti na yule alikuwa mzazi mwenzake. Brother, kuna comment gani kuhusiana na kile ambacho mkongwe mwenzako tunamzungumzia Sugu hapa alichokifanya?
Shout out, big up kwake, kwa sababu umri alionao Sugu ni umri wa kuwa kwenye ndoa, kwa sababu usikimbilie ndoa. Ndio maana hata wakina Jay-Z wamekuja kuoa kwenye miaka hii hapa. Fanya kwanza maisha yako, make money, tengeneza maisha bora.
Shani ya dunia sasa hivi imeshaharibika, unakimbilia kuoa alafu uliyeoa unakuwa kama umeolewa sasa. Kwa hiyo ni kwa sababu mwanamke anaona maisha ni magumu, anataka marafiki zake wakija sebleni wakute big screen, wakute masofa makali. Unajua wanawake zetu walivyo, wakienda kwenye sitting room ya mwenzie, na yeye anataka na ya kwake vile vile. Mwisho wa siku demu anaingia kwenye madanga kwa sababu anajua bwanangu hawezi ku afford hivyo vitu. Kwa hiyo tufanye kazi. Kama siku moja Paul Makonda alizungumza kuhusu Diamond kwamba kashamwambia usiingie kwenye ndoa kwa sababu nataka ufanikiwe kwanza, ukishafanya mambo yako umetulia ndio unafanya nini? Unaoa. Kuna mawili kisanii. Unaweza ukaoa leo na ndoa yako ikakuzimisha kabisa kwenye masuala ya mziki. Unaweza ukaolewa leo binti na kwenye mziki ukapotea, hata kwenye sanaa yako, hata kama ni uigizaji, hata kwenye mpira. Ushanielewa pia? Kwa sababu unaweza ukaoa mwanamke wewe unacheza mpira au unacheza ngumi, anataka kila siku usiku mkesho umechuchumalia unapiga mkwasa. Sasa mazoezi utafanyaje ya mpira? Kiwango kinadumaa, kiwango hakiwezi kukua. Ni lazima. Na wanawake wa kibongo ukikata wiki hujamgusa anajua una demu mwingine nje. Kwa hiyo ndoa inaanza kunuka na mpaka unacheza mpira unawaza mambo yako ya ndoa na kiwango kinashuka. Mziki na yenyewe unaweza ukawa unashindwa kutunga mashairi kwa sababu ndoa yako inawaka moto. Kwa hiyo ni lazima kujipanga. Kwa hiyo kwa age ya Sugu, hata Professor J big up sana, kaoa kwenye umri sahihi. Ushanielewa vizuri? Na Profesa kaoa mwanamke wake wa zamani ambaye walizao mtoto huyo Lisa kitambo. Ushanielewa vizuri? Ndio baadaye kaendelea na maisha ya kisanii mpaka akaja kuwa mbunge, kaja kukaa kasema bwana, mimi ngoja nioe mzee mwenzangu bwana. Hivi wasichana sasa hivi watanisumbua tu. Ushanielewa? Na kweli yuko na mwanamke wake zamani. Sugu naye kwa huyu mwanamke wake anayelialia Faiza huyu. Unajua wanawake wengi hawajui. Kukaa na mimi muda mrefu hata 10 years hatujafunga ndoa. Naweza ukashangaa nimekutana mwanamke one week na nikafunga naye ndoa. Kutokana kuna vitu ambavyo nimeridhika navyo. Ndoa sio sexy. Ndoa sio kukatika kitandani. Ndoa inabidi uwe wife material. Una mshauri mzuri, good advisor, good ambassador. Ambassador manake ni balozi kwenye mtaa unaokaa. Kuna misiba, kuna harusi, kuna ubatizo. Mimi niko safarini kwenye matua, wewe lazima uwe front. Wamefiwa majirani huko front, unatoa michango ya kifamilia. Kuna sherehe unajitoa. Hata sisi mtoto wetu anapokea kipaimara na sisi watoto wana, lakini unakuta kuna demu amemuoa kwa sababu kaolewa na Konki Master, gari kali, sio kaolewa na Sugu, yeye akitoka vuu asalimii majirani, karudi ndani vuu katoka. Shanaelewa. Kwa hiyo hawa hawafai. Kwa hiyo lazima tunaangalia mwanamke anayeweza kuweka unit kwenye familia yako mpaka familia yake. Kwa hiyo hao wako wachache. Kuna wanawake sasa hivi unamuoa kila siku anakushindisha na chips. Inafika mchana watoto wanatoka shule, anambia ah, nimechoka, chukue. Kumbe anapiga anaangalia Instagram. Chukueni chips kwa sele. Kwa hiyo watoto chips mchana, chips usiku, ndio maana mitoto imeregea huku Kinondoni yote. Unakuta umeoa mwanamke unataka kutoka kama hivi kuja interview, shati kupigwa pasi, unajipigia pasi mwenyewe. Yeye kalala kwa sababu naye jana alilewa, alikuwa dagi. Hawezi kupika, alilewa jana. Ndio maana kuna mwanamke unaweza kaambia sasa hivi anatoka sokoni kuemea, kabeba vitu akamwambia mama nani njoo upige bia mbili, anakaa hapo hapo anasahau kama ana mboga. Anaanza kugoga ulavu. Alafu akitoka ile mboga anaitia kwenye friji, watoto kachukueni chips. Ishara. Kwa hiyo hao wako wachache. Kwa hiyo Faiza labda hakuwa, siwezi kwa sababu simjui Faiza, namuonaga tu kwenye vyombo vya habari, lakini sijui tabia yake, lakini huenda Sugu hakuona kama anafaa kuwa wife material, ndio akamuoa huyo Loveness, si Loveness. Kwa hiyo shout out to him, nawatakia baraka njema, Mwenyezi Mungu awasimamie ya mashetani wenye chuki wenye hila, basi wanao yani washindwe kuharibu ndoa yao hivyo. Na Faiza naye naombea kwa Mwenyezi Mungu, utapata wa kwako, tulizana, we ni mrembo, we ni mzuri, utapata wa kwako. Cha msingi ni kutulia na uwe mama bora kwenye familia basi.
Tegemee kulisikia hilo kwa Konki, na itakuwa lini ndoa hii?
Ya bado ngoja tuangalie kwanza mwaka upite, kwa sababu hakuna kitu ambacho nakihitaji kama hivyo, kwa sababu sisi Roman tuna sakramenti 6: batizo, komunio, kipaimara, upadilisho ambao kama ni mwanamke ni usista, kama ni mwanaume upadri, alafu kuna mpaka wa wagonjwa, alafu kuna sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo sakramenti ya ndoa bado sijaitimiza. Kwa hiyo nafikiri Mungu atanijali tu, kwa sababu tayari hilo namshirikisha naye, Aweze kunipa mwanamke, kwa sababu sitaki kufunga ndoa baada ya miezi miwili mitatu ndoa ikavunjika. Sihitaji, kwa sababu napenda sana watoto wangu, nataka nipate mwanamke ambaye atatuweka unity watoto wangu mpaka yeye mwenyewe, tukae kwa upendo, kwa sababu upendo na amani ndani ya familia, mafanikio lazima yawepo. Yeah.
Sasa hivi Tanzania tuna pigo kubwa la ndege yetu ambayo imezuiwa kule South Africa, ya ndege ambayo pia imeweza kuaffect hata safari nyingi za Rais JPM kwa sababu pia ni ndege ambayo alikuwa anaitumia. Kwa unaweza ukamshauri kitu gani sasa hivi Dr. John Pombe Magufuli akiwa kama ni rais wa Tanzania?
No, pale hakuna ubabe, pale hakuna cha kwamba Tanzania ni rafiki yetu na South Africa. Pale kinachozungumza ni sheria, ni mahakama. Lakini jana nimeingia kwenye mitandao nikaona Lemutus kasema kwamba ndege imesharuhusiwa, kwamba kwa sababu yule jamaa sio raia wa South Africa. Sasa sikushua na kwamba na sisi Tanzania sio raia wa South Africa. Kwa hiyo kesi ya watu wawili ule Mkaburu, sasa sielewi kama ule ni raia, maana anaitwa Mkaburu. Mkaburu si Msauzi. Sasa sielewi kinachoongelewa kwenye mitandao, kwa sababu akasema ndege tayari mahakama ya kule imekataa hiyo kesi, kwa sababu hiyo kesi inabidi ifanyikiwe Tanzania au sehemu nyingine, kwa sababu wanaoshtaki na wanaoshtakiwa wote sio raia wa South Africa. Kwa hiyo na mahakama South Africa sio ya kimataifa, ni ya nchi. Kwa hiyo sasa kesi nilivyosoma jana kama iko hivyo is okay. Sasa lakini mimi kwa kumshauri rais hakuna, lakini mimi ninachoweza kusema, kwa nini hilo deni halikumalizwa awamu zote zilizopita mpaka lije kwa sasa hivi? Je, kuna namna yote ya mambo ya kisiasa? Sababu unaposikia hata mwanasheria huyo jamani Mtanzania. Je, kuna mambo ya kisiasa kumkwamisha rais wetu asiendelee kujenga nchi? Inawezekana pia. Wanasiasa wanazunguka wanamwambia bwana liamshe hivi, liamshe hivi. Tunaona, na ndio maana likitokea tatizo kwa nchi, ndege sio za Magufuli. Ndege hizi ni zetu wa Tanzania. Hata mawakili lazima wajitolee kuzitetea kwa sababu ni zetu. Magufuli atamaliza miaka yake, ndege zile zinabaki ni za kwetu sisi. Kwa hiyo ninaposhangaa vyama vya upinzani na watu wengine kuwa wanaponda ndege zinakamatwa, sijui lipa madeni, wakati wewe mwenyewe unaongea hivyo, wewe mwanasiasa, kuna miaka hujalipa hata kodi kwa kimvuli cha siasa, una madeni kibao umekopa serikalini. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu asimame imara. Kuendesha nchi sio jambo la kawaida, kwa sababu vita vipo tu. Ushanielewa vizuri? Kuna watu tunaona wanaenda nchi za nje kuipaka Tanzania, kuonekana wao ni wema. Uliona wale waliorubuniwa na wazungu wakaenda kwa wazungu Uingereza kwa ajili ya Gaddafi. Ushanielewa? Wakagewa silaha, wakamshambulia Gaddafi akafa. Leo Libya iko wapi? Kwa hiyo tusidanganywe na watu wachache kwa manufaa yao. Unakuta yeye huyo mtu anayetudanganya vita tupoteze amani yetu, yeye ana maakaunti yake nje huko. Vita inanuka hapa, anapanda ndege anasepa zake. Alafu anasema mimi ni mwanasiasa, ni mwanasiasa nini, mkimbizi wa kisiasa. Anagewa pa kukaa. Lakini wewe utaanzia wapi? Utauawa hapa hapa. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini. Rais wetu unaona barabara zinavyoenda kwa kasi, anafanya kazi kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya familia yake. Yeah, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu, tuwe naye bega kwa bega.
Okay. Brother Konki, mimi ni moja kati ya watu ambao napenda sana kufahamu mambo mengi hasa ambayo yanaendelea. Pia kuna tetesi ambazo sasa hivi zipo za kuhusiana kwenye mitandao inavyosemekana kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano ya chini chini yani na Lulu Diva, wengine pia wanasema sijui Lulu Diva na mimba ya Diamond. Kwa hiyo inafikaga wakati pia inabidi na sisi tufahamu kitu kimoja. Unapokuwa labda mtu una familia au umeshaoa tayari, kuna wanaume pia ambao wana tabia ya kuwa na sehemu za kama tuseme wengine wanasema kwamba ni sehemu za kuchepukia sasa hivi. Watu kama wenye tabia kama hizo, kwa brother Konki, unaweza ukawashauri kitu gani sasa hivi kupitia channel yetu?
Hilo siwezi kulithibitisha kama mwanzoni nilivyozungumza kwamba maisha personal ya WCB. So mimi sishindi sana na Diamond. Na tukionana sana sana ni ofisini au aidha tu kama mara mbili tu nishawahi kwenda kwake kama kuna party hivi. Mara nyingi tunakutana nje hapo kama ulivyoona Mlimani City kwenye birthday ya mamake. Ushanielewa? Kwa hiyo papa hapa tukikutana kila mtu na mishi. Mimi mtu ambaye baada ya Zari, wakiwa na Zari sio hata kuwa nao.
Mimi nimekuja kukutana tu labda na Tanasha hapo nyumbani kwa Diamond kama mara mbili basi. Kwa mimi ninavyojuaga tu ni Tanasha, lakini mambo ya Ludiva, Ludiva ni mwanangu sana kwa sababu tuko jirani kule Mbezi Beach. Na kila siku tunaweza lazima tuonane. Mambo brother fresh fresh. Kwa hiyo sijui movement za Luludiva na sijui movement za nani? Za Diamond. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia bro.
Na kitu kingine pia ambacho tukifahamu, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wengine wanakuheshimu kwa sababu wewe ni brother kwenye game kitambo, na vile vile pia lazima tujue kuhusiana pia na tetesi nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi. Queen Darleen anakuheshimu kama brother, lakini pia kuna tetesi ambazo zinaendelea kati yake kwamba yeye sasa hivi ni mjamzito. Kwa upande wa Konki sasa hivi, kama hii issue ikitokea ni kweli, unaweza ukatoa zawadi gani kwa Queen Darleen either ikitokea kama kweli ni mjamzito?
Queen Darleen hajaniambia kwa sababu waga hatuwasiliani sana. Kwa sababu hata Queen Darleen hapa namba yake sina, hata yeye sidhani kama ana namba yangu. Kwa hiyo maisha yake personal kujua nani mpenzi wake sijui.
Kuna kapo ambayo inaendelea, kapo ya Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke, na imekuwa kama ni kapo fulani hivi ambayo inaonekana tu, lakini wenyewe hawataki kuthibitisha kuhusiana na hilo, labda wameshaona, either wanaogopa maneno ya watu kutoku, labda kwa sababu yakishaingia kwenye midomo ya watu kapo yao itakuwa na mwendelezo. Wewe sasa hivi una ushauri gani kwa Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke ili waweze kudumisha kile ambacho kama kweli wamekipanga kukifanya?
Wote wale kila mmoja anastahili kuwa na mpenzi kwa umri walionao. Kwa hiyo kama wako serious kwamba ni wapenzi, wawe serious. Kama wamefanya kuigiza, kama wasanii wengine anamfuata mwanaume bwana nakupa hata hela, au mwanaume msanii anamfuata demu kama Gigy Money, bwana tutengeneze trend tujifanye wapenzi, kumbe sio wapenzi. Huo ni upumbavu, unajidanganya wewe mwenyewe. Mimi sijapendeziwa na kapo yao pale walivyoenda kwa Asia Busheti kule Kijitonyama kula chakula, afu Mlela akawa analishana kwa mdomo kwa mdomo na Ebitoke. Ile ikaenda kwenye mitandao. Je, watoto wao wanajifunza ni watoto wetu mtano wanajifunza nini? Unapofanya kitendo kama kile kwa umri ule, unakuta wewe Mlela labda hata una mtoto wa kakako nyumbani au kwa mtoto wako mwenyewe, na akawa na mdogo wake wa kike, na anaweza akafanywa mchezo kwa mdogo wake wa kike kwa sababu anajua kama baba anafanyaga hivi, na yeye anaweza akawa analishana binti yako na kijana wako akawa analishana kwa mdomo. Kwa hiyo hilo lilinichukiza sana, ni upumbavu uliopitiliza. Ushanielewa? Ukija swala mengine, mimi sitaki kabisa kuongelea mahusiano yao kwa sababu siko nayo asilimia. Mimi vitu ambavyo sivijui, siko nao karibu, siwezi kuzungumzia kwa sababu I'm not sure if they are serious au they are not serious. Yeah.
Imetokea kama furaha kwa mashabiki wa mziki ambao wanaofanya Davido pamoja na Wizkid, kwa sababu wale ni mahasimu wakubwa sana kwenye muziki wao ambao kule wanaofanya kule Nigeria. La vile vile pia walikutana sehemu moja na wakawa wameonyesha love kwamba wanakubaliana. Yani unajua wanasema kwamba mafali wawili hawezi kuishi sehemu moja, lakini walikuja kukutana Wizkid pamoja na Davido na wakumbatiana pale, na hichi kitu pia ilikuwa tumekitamani sana kwa hapa Tanzania pia kingetokea, japokuwa kinakuwa kama kina watu wanakikwepa kwepa sana kwa msanii Diamond pamoja na Alikiba. Siku moja itokee wamekutana kwenye jukwaa na wakasalimiana na wakazungumza ya nini hivi. Kwa hii unaweza ukatoa comment gani?
Ni kizuri, unajua kama nilivyoongea mwanzoni kwamba wenzetu Nigeria wanafanya biashara ya mziki, lakini wanapofanya biashara ya mziki pia wako unity, kuanzia vyombo vya habari vya kwao pamoja na wananchi wao pamoja na wasanii wao kitu kimoja, pamoja na labels zinazomiliki wasanii ni kitu kimoja, kuhakikisha Afrika tunaiteka. Yaani mziki wa Nigeria ndio uwe mziki bora Afrika, kama ambavyo miaka kibao mziki wa South Africa Kwaito ndio ilikuwa inatawala, mziki wa Kongo Lingala ndio ilikuwa inatawala, lakini sasa wenyewe wakaja no, lazima tutawale, na wameweza. Everywhere you go in Africa, Nigeria inachezwa kila sehemu. Sasa hivi wanapenya hadi Ulaya, unaona wanafanya mashow kwenye kumbi kubwa, wanapenya, wanafanya makolabo makubwa kwa sababu nguvu wanaipata kutoka nyumbani. Ushanielewa vizuri? Lakini swala la Alikiba na Diamond, Diamond ana nia kubwa sana ya kukaa karibu na Alikiba. Alishamuita Wasafi Festival mwaka jana, akaleta Juli akasema mimi nitakuwa sponsor tu na Mofaya. Lakini Diamond anatamani nyimbo za kina Alikiba, Rockstar, kina Midimpo zinapigwa Wasafi na mnasikia. Lakini upande ule sijui wanashikwa masikio na kina nani. Alafu pili, beef hii wanaingiza mpaka mambo ya familia.
Ushanela. Kwa hiyo hawa uoga naona ni ngumu sana kuja kuelewana kwa sababu familia zao zenyewe zimeweka chuki. Kwanza kuna imani kwamba nikikaa na fulani ataniroga, nikikaa na fulani ataniibia nyota yangu. Kwa hiyo always utakuwa mbali na huyo mtu. Kama ulishashikwa masikio kwa namna hiyo na wewe ukasadiki kweli huyu jamaa atanichukulia nyota, atafanya hivi, huwezi ukakaa naye karibu. Au ukaenda kwa mganga ukaambiwa fulani ndo anakuroga. Kwa hiyo huwezi ukaa naye karibu kwa sababu umeamini huo upumbavu unaodanganywa. Lakini upande wa kina Diamond wana nia ya thabiti ya hawa wasanii kuwa kitu kimoja, wafanye jambo kubwa, mziki wetu uende. Nikwambie tu kitu kimoja kupitia Kaskazini TV, ipo siku wasanii hata mnaoona international wa Tanzania wamejitahidi kwenda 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 kwenda, watarudi kuwa wa hapa hapa, kwa sababu inafika hatua ile nguvu ya nyumbani ya vyombo vya habari ya mashabiki. Tuna utajiri wa mashabiki sana, na washukuru mashabiki wanatusupport sana. Tuna media kubwa hizi Kaskazini TV na TV zingine, tuna media kubwa, social media, tuna utajiri kila kitu, lakini kuna watu wachache wapo kwa ajili ya kuzalisha wasanii, unakuwa mastaa maskini. Bongo Flava ni taifa lenye mastaa maskini. Muziki wetu ndio unaotamba Afrika Mashariki na Kati. Nenda Komoro, nenda Zambia, nenda wapi, namba moja music. Hata waziri mstaafu wa Kenya Raila Odinga alisema kila matatu yende daladala zao ni Tanzania tu. Sisi tunaonea wivu hata tunavyohiti Kenya, tunavyohiti Uganda, lakini wasanii wa Tanzania ndio maskini. Sababu kuna watu wametengeneza mrija. Mimi nikienda Tigo siwezi kupata udhamini kama nazindua albamu yangu. Nina event yangu nikienda Vodacom siwezi kupata udhamini mpaka watu fulani ni wafate wao, wao ndio waende. Alafu akichukua hata milioni 100 mimi wanipe milioni 1. Zingine wale wao. Kwa hiyo swala la Alikiba na Diamond, upande wa Alikiba ndio una matatizo. Nafikiri hata yeye mwenyewe ana matatizo hayo ya kutokuwa tayari, kwa sababu kuna vitu kashaaminishwa kwamba utachukuliwa nyota. Kwani hata Rich Mavoko alivyokuwa WCB aliambiwa ni mkubwa kuliko Diamond. Huyo anakufunika nyota yako haishaini, jitoe. Wewe ni Messi wa Bongo Flava. Sasa Messi anacheza mchangani saizi. Kati Messi naye mjua mimi yuko no camp kule. Yeah.
Mtazamaji wa Kaskazini Mix, na wanakuambia neno la mkubwa ni dawa, na tumepiga story nyingi sana na Konki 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 Master, na nikushukuru sana kwamba umeweza kuchukua time yako kuweza kutazama pia kupitia Kaskazini Mix. Shukrani pia kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Triple D President babake na Klare, kama ndo nimemaliza interview na legend wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, Konki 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 Master. Endelea kuenjoy na hii hapa ni Kaskazini Mix. Still we get to biz, usisepe.